E bwana, star Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Alikiba, siku ya leo ameweza kuiteka mitandao ya kijamii kutokana na maswali ambayo aliulizwa siku ya jana. Yes, tufahamu kwamba Alikiba ana tour yake pale nchini Kenya ambayo ameipa jina la Only One King Tour, ambayo kaipa jina la ile albamu yake. Sasa siku ya jana alipofika pale nchini Kenya aliweza kukutana na waandishi wa habari na aliweza kuulizwa maswali mengi. Sasa katika maswali yake ambayo aliweza kuulizwa, aliulizwa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, lakini pia aliulizwa pia kuhusiana na msanii Harmonize. Sasa maswali ambayo aliweza kuyajibu ndio ambayo yameweza kuzua gumzo. Yes, bwana, hii ni Msafi Media na hii ni Hot Chamber la Msafi Media. E bwana, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kwenye video hii yenye maandishi mekundu, utaibonyeza ili uzidi kupata update ambazo zitakuwa zikitendi kila siku. Lakini pale Instagram ukatufollow kama Msafi Media ili uzidi kupata update ambazo zitakuwa zikitendi kila siku katika mitandao ya kijamii. Lakini pia hasa Alikiba siku aliweza kuuliza kwamba kuhusiana na Harmonize kwamba hivi je, una ukaribu na Harmonize? Alikiba akaweza kusema kwamba yeye hana ukaribu wala hana urafiki na Harmonize, bali kama walishawahi kukutana ni mara moja, lakini pia yani hawakuweza kuongea, yani hawana ule ukaribu, lakini pia kama walikutana pia hawakuweza kuongea. Je, msikilize hapa Alikiba akiwa anajibu ili swali.
Na hivi majuzi aliweza kutoka na kuweka mambo wazi, kufichua siri. Na wewe kama rafiki yake wa karibu unaweza kuiona kama ilikuwa sawa, aliweza kuifanya sawa ama ilikuwa kosa? Swali la pili, wewe ni
Nitajibu la kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishakuzungumza naye. Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia kwa sababu hatuna mazoea, ila ni msanii mwenzangu.
Na hayo ndio maswali ya msanii Alikiba. Anasema kwamba yeye hana urafiki na Harmonize pia wala hawana mazoea wala hawana sasa Alikiba ameweza kumkana Harmonize kwa umbali mrefu kweli kweli kwamba yeye hawana urafiki. Lakini pia hakuishia hapo hivi, pia waandishi waliweza kumuuliza kwamba je, hivi na wewe una mpango labda wa kuweza kufungua kampuni yako ya kubeti kama ya msanii Diamond Platnumz? Alikiba alichokijibu bwana, akasema kwamba yeye dini yake haimruhusu kuweza kufungua vitu kama hivyo vya kubeti kubeti. Dini yake ya Kiislamu haimruhusu kuweza kufungua mambo kama hayo ya kubeti kubeti. Na akasema kwamba hajui dini ya msanii Diamond Platnumz, yeye haijui dini ya msanii Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wakaweza kumvamia Alikiba kwamba hauijui dini ya msanii Diamond Platnumz. Sasa hapo nikianza na comment za mashabiki ambazo waliweza kucomment kuhusiana na hii issue ya Alikiba kuweza kusema kwamba haijui dini ya msanii Diamond, lakini pia hawana ukaribu na msanii Harmonize. Kuna anasema kwamba nimependa alivyoongea Kikenya, lakini pia amesema kwamba mwingine anasema kwamba King Kiba, usishirikishe mziki wa Mungu kama umeamua kufanya muziki. Kuna mwingine anasema kwamba mwandishi alikosea kuuliza swali, angeuliza unaonaje alivyoongea Harmonize kama msanii mwenzake. Kuna mwingine anasema kwamba kweli Harmonize ni maji AKK. Kuna mwingine anasema kwamba dini yako inaruhusu mziki. Kuna mwingine anasema kwamba anajiona anajua sana kwa sifa za mashabiki, ila kwa sasa hata Harmonize humuwezi wewe, baki na sifa zako za kizembe. Na mwingine anasema kwamba kwenye dini hapo kafeli mzee. Na mwingine anasema kwamba wote tunajua sio rafiki yake wa karibu, afikisha kaka mmoja kucheka. Yaani kwamba Alikiba na Harmonize hawana ule urafiki, japokuwa Harmonize alishawahi kusema kwamba yeye na Alikiba wana urafiki. Sasa lakini Alikiba huku hivi yeye anasema kwamba hawana urafiki. Sasa sijui Alikiba alikuwa na maana gani. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwa hiyo dini yako inaruhusu mziki, akawa amemuuliza hivyo. Afu akasema kwamba katika kujibu maswali yanahusiana na figisu na sheria za Kiislamu ni bora tu usijibu kuliko kuingiza dini na mwenye unaimba, dhambi kubwa mno kuimba. Kuna mwingine anasema kwamba mtangazaji anaboa na maswali yake akijinga eti rafiki yako ni he. Kuna mwingine anasema kwamba Mungu hana chuki. Kuna mwingine anasema kwamba Kiba utazani. Mwingine anasema kwamba acheni kuhusisha dini kwenye vitu vya ovyo, dini gani inaruhusu mziki? Au mwingine anasema kwamba kenge mmoja dini gani yote ili. Mwingine anasema kwamba umejibu kiheshima sana King Kiba. Kuna mwingine anasema kwamba Alikiba umekosea sana, hujui dini, bora unyamazi, ujue kama Uislamu hauruhusu kuimba hiyo nyimbo zenu una. Mwingine anasema kwamba Alikiba na kuuliza dini yako inaruhusu kuzini kwa sababu una watoto watatu umezaa nje ya ndoa, dini yako inaruhusu? Alikiba nyamaza, hujui dini wewe, unapenda sana kumkosoa Daya mara kwa mara, unampa mpaka majina. Mwingine anasema kwamba dini yako inaruhusu mziki, acha upumbavu Kiba, betting na mziki vyote sawa tu. Kuna mwingine anasema kwamba only one king. Mwingine anasema kwamba ni wivu huyo unamsumbua tu, kwani dini inamruhusu kufanya mziki au kuzaa nje ya ndoa. Mwingine anasema kwamba kwani kuimba dini inaruhusu kuimba? Mwingine anasema kwamba tafuta pesa jamani, dini zinaruhusu vitu vyote hivyo. Mwingine anasema kwamba King of Bongo Flava. Mwingine anasema kwamba mbona taarifa za wengine mnazikatakata, huyo Makonde mnaziachia mwanzo hadi mwisho. Mwingine anasema kwamba kuimba unafeli wapi? Dini yako inaruhusu kukata kiuno jukwaani, ungeimba kaswida basi. Mwingine anasema kwamba asante Kiba. Mwingine anasema kwamba Wasafi Beti power. Mwingine anasema kwamba kaka, sijawahi sikia huko na wapiga show, unapiga show za nje tofauti na Kenya. Kiukweli hujui Kiingereza. Kuna mwingine anasema kwamba Alikiba bwana mdogo, mbona umeongea vizuri, kubeti ni kama kamari, ni vitu haramu, dini hairuhusu. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba kama dini hairuhusu acha mziki wewe Alikiba, acha unafiki, Diamond humwezi. Kuna mwingine mmoja anasema kwamba kwani dini inaruhusu mziki? Kuna mwingine anasema kwamba huyu Ali yeye ndiye ana play nyimbo za Wakenya au yeye ni presenter wa radio gani? Sisi tuna wenyewe huyu ni Mkenya. Mwingine anasema kwamba hakuna mahusiano kati ya vitu vya kishetani na Mungu. Unapopata kujitangaza na mabaya kwa lengo la kumwogopa Mungu, basi hutakiwi kuwa mnafiki. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo dini ya Alikiba inamruhusu kuimba mziki wa kidunia. Kuna mwingine anasema kwamba King Kiba majibu yako konki sana. Mwingine anasema kwamba pumbavu, unamkataa Konde Boy ambaye kakupita kama vile umesimama. Na mwingine anasema kwamba huyu naye majibu yake ovyo. Kuna mwingine anasema kwamba Diamond ni Freemason. Mwingine anasema kwamba King Kiba. Kuna mwingine anasema kwamba Konde Boy for everybody. Sasa mashabiki wa Harmonize wameweza kumshambulia Alikiba baada ya Alikiba kusema kwamba hana ukaribu wala urafiki na Harmonize. Lakini pia Harmonize siku moja nakumbuka interview yake akisema kwamba yeye na Alikiba ni marafiki na pia wana ukaribu. Lakini Alikiba ameweza kumkana bana kwamba yeye hawana urafiki wala hawana ukaribu, na kama walishawahi kukutana walikutana mara moja, lakini pia hawakuongea. Lakini pia akasema kwamba yeye haijui dini ya msanii Diamond Platnumz. Hapo tu ndio mashabiki walipochoka na kuanza kumvamia Alikiba. Majibu ya Alikiba bana, yeye mwenyewe ndio uwaga anayajua bana. Anasema kwamba yeye hawezi kuja na kampuni ya kubeti kama ile ya msanii Diamond, ni haramu, dini hairuhusu masuala ya kubeti. Lakini pia masuala ambayo mashabiki wameweza kuuliza kwenye comment hapa nikifuatilia, wanamuuliza kwamba Alikiba kwamba dini ya Kiislamu inaruhusu kuimba mziki, na kama tunafahamu kwamba dini ya Kiislamu bana hairuhusu kuweza kuimba mziki. Kama wenyewe Waislamu wanavyosema dini hairuhusu mziki. Kwa hiyo mashabiki wakaa kama vile wanaambia Alikiba kwamba wewe unasema kwamba kubeti ni haramu, huwezi kufungua kampuni ya kubeti. Je, huo mziki unaoimba wewe si haramu? Maswali yamekujia hapo kwa Alikiba. Alikiba ana majibu konki konki kweli kweli. Alikiba ameiteka mitandao. Sasa hayo ndio vitu ambavyo mashabiki wameweza kuuliza kwamba je, mziki unaruhusu, dini yako inakuruhusu kuimba mziki? Sasa hapo ndio mtendo ulipokuja kwa Alikiba. Lakini pia yote kwa yote, Alikiba ana tour yake kesho, siku ya kesho pale Kenya, ambayo amepa jina la Only One King Tour, ambayo anaipiga pale Kenya. Bwana Alikiba leo kaamua kuiteka mitandao ya kijamii yote kwa maswali yake ambayo ameweza kuyajibu. Bwana, hii ni Msafi Media, mimi naitwa Isa Waziri Mkwizu. Lakini pia pale Instagram katufollow kama Msafi Media, nenda pale Instagram andika Msafi Media, afikia tufollow. Lakini pale Facebook tupo, nenda pale Facebook andika Msafi Media, pale tuna page yetu pale ya Msafi Media. Pia kama ukiona Instagram uingia sana pale Facebook, njia ya mkato zaidi. Lakini pia hapa YouTube unaweza kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, ili hapo chini ya video yako hiyo ukabonyeza ili uzidi kupata update ambazo zitakuwa zikitrendi kila siku. Lakini pia ukibonyeza neno subscribe ile chini ya video yako yenye maandishi mekundu, utaona alama ya kengele, hiyo ndio muhimu, utaibonyeza ili kuzidi kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii. Lakini aliyehusika kukusogezea, kutengenezea hizi video amepewa jina la D Monster, D Mtata. Nenda pale Facebook amcheki. Bwana, hii ni Msafi Media.